Maisha yangu mikononi mwako. Enda upeleke mwenyewe hapo, uweke hapo. Kuna watu nimefanyia ibada wiki iliyopita, bahasha zao siko hapo tu, weka hapo kwa hizo kwa hiyo bahasha yao, alafu nitakuombea mahitaji. Yaani Mungu ataona, iwe ni 5,000, iwe ni 1,000, iwe ni 10,000, Mungu anaona fungu lako la kumi na sadaka. Simama, enda upeleke. In Jesus name. Tumemaliza dedication yetu period ya first day. Yaani itakuwa ni kipindi utakuja kuniambia kweli niliandika maadui na wewe apostle ulishughulikia. Niliandika mahitaji na wewe apostle ulishughulikia. Ni kweli maandiko yanasema nitakemea mharibifu kupitia sadaka na fungu la kumi. Utaniambia apostle wewe kweli sadaka ikitolewa kwako inakemea. Kwa hivyo wale umechukua bahasha unataka kutoa, ende utoe hapo kwa kikapu, alafu wale uko na uwezo wa kutoa tu cash kwa simu ni sawa, lakini wale wengine peleka. Nimeyaleta haki maisha yangu mikononi mwako, one ninakuwa nimeyaleta, nimeyaleta maisha yangu mikononi mwako, uone ninakuabudu. Nimeyaleta, nimeyaleta maisha yangu mikononi mwako, uone ninavyo. Nimeyaleta maisha yangu mikononi mwako, uone ninavyo. Nimeyaleta maisha yangu, maisha yangu, Baba mikononi mwako, uone. As we enter this dedication period, kuna wale wameandika mahitaji, kuna wale wanajua hiyo mahitaji na majina, wanakuja one on one. Yesu anakusanya na atafanya kazi yake. Sema amina. Wale mtabahatika kukuja dedication za one on one ni kipindi kama hiki. I tell you, you will receive power to sit on your enemies in Jesus name. As I touch you, unapoenda nyumbani, the power of God will be too much. Nguvu zitakuja kwa ndoto. Kuna watu wataona hata tunafanya ibada. Kuna watu wataona tunatoa vitu. Kuna wengine wataona kweli tumefagia sawa sawa. Na Mungu anaonekana. Sema amen. Wale wanachukua mafuta, kuja uchukue kwa haraka tu. Tumalize hiyo chapter. Nichukulie siku wapi? Yeah. Chukua, enda uombe nazo. Si mbaya. Inasaidia tu. One nina babu nimeyaleta, yale weka tu pale. Hakima maisha. Kuna mtu anataka chukua utumie dedication period mafuta yako, si mbaya, tunapeananga. Si kila kanisa inapeana, lakini sisi tunapeana. Kwa hivyo tunapeananga kwa sadaka 100 na Mungu akubariki. Alafu tutaingia kwa maombi, niombee kila mtu baraka za nyumba yake na ile mafuta umejipaka leo si ya kawaida. Just know that. Just believe. Tumia akili zako na mawazo uamini hao mafuta. Na Mungu atasaidia. Watu wengine wanasema ni uchawi. Hiyo si uchawi. Enda kwa Biblia uone. Wakatumia chumvi na wakatumia mafuta. Na akawaambia mitume msiende na kitu kingine, enda mpake watu mafuta. So mimi siwezi fika kwa nyumba yako nione mama yako, lakini naweza enda umpake mafuta kwa niaba yangu na Mungu atamsaidia. Bwana yako sina uwezo wa kumuombea, ombea manguo zake na mafuta. Si uchawi unafanya, unatumia hekima ya juu kwa jina la Yesu kama Danieli. Somebody say amen. So it's okay, imeisha. Tusimamishe hapa. Simama kila mtu, nikupitishe tu kwa madhabahu. We serve a mighty God. Umejua ya ako wapi ule there is power, power, wonder in power in the blood. Umejifundisha the blood of the Lord Jesus, there is power. Kwa hapo mrefu.
Jaribu hiyo. Working power. Want to pray for you now. And I know my Father, my God, will chase all the demons away. Aliye kama ako hapo, umpigie simu namba yake. Kwani sister si nikwambia ujifundishe wewe jeshi hiyo. Enda kwa negative 5, tupande kidogo, tumekaa chini sana. Eva. Anekia ata. Eva. Eva, au sister. Ekiata. Oh, sister yako. Oh, olale boy. Oh. Sawa, haina shida hata kuuza. Sawa. Sawa. Oh, sawa. Enda na mafuta, enda na mafuta, silaha ya kiroho. Sawa. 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 Namulikana. Sawa. Aje. Sawa. Hazina shida. Chukua nguvu. Thank you. Tusimame na miguu yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tutashika pia maroho za kifo, madhabahu za majini. Yaani hakuna kitu kitaachwa. We will arrest all of them. Everybody uko na mahitaji, watumie signal nyumbani, waambie ni masaa ya dhabihu ya jioni. Kuna ndugu amejiunga na sisi kwa mjengo. Hizi vitu ni mimi huwa najenga tu peke yangu. That's why unaonanga Mungu ananipigania saa ingine, hata kangi ukicheza na mimi. Kuna kazi nafanyanga ngumu sana, very tight. Hata kama wako nyumbani watajua there is God in heaven. Sema amen. Hatutakaa chini sasa. Hiyo kitu naweza weka na hiyo ingine ndio hapo mpate nafasi, msisumbuke tu. Si unipatie hata kama ni pledge ya ngiri moja moja tu, pledge tu, uendelee kunisaidia tu kujenga nyumba ya Bwana. These times mijengo huwa very expensive sana, hata simiti nini. Kama huyo ametoa kuweka tiles peke yake, nimemwambia tuko na tiles tuliletewa hapa na mzee mwingine, sasa akuje tuhesabu zile zimebaki, tumalizie na turuke hapa. Tutakuwa tukikuja kesha tunalala hapa tunaomba. Sasa hii kuna vumbi. Nikitangaza kesha just come. Hata kama una mahali pa kulala, tukimaliza kesha tu utatafutiwa hapa tu ujiwekelee. Kama unatoka mbali, hauna rafiki unaweza just come. Just come we pray. Sababu tutazitangaza. Nataka dedication period iwe ya maombi. Sema amen. Hapa pipeline huwa watu hawalali mapema. So tunaendanga kutoka saa 2 ama saa 1 mpaka saa 6. Prayers zitakuwa mingi. Kwa hivyo saa ingine hatuwezi maombi ya Jumapili peke yake. Kwa hivyo tunataka tutengeneze. Huyo nilikuwa naweka mimi mwenyewe akanguswa from nowhere akasema nikuweke. Sasa nimemwambia badala aweke hapa juu nisaidie hiyo pesa tuwe, ninunue simiti tuongeze hapa, tutoe hizi mikeka, watu wakikuja wanaweza anguka mahali safi. Na najua Bwana atatusaidia. You can pledge 1000 ujenge Mungu naye akujengee. Umeona msichana mdogo huyo, nikikwambia huyo msichana alipokombolewa ameenda kazini, sahii yuko hapo. Hata mnakumbuka hapa njeni, huyo msichana akileta 1,000 nashindwa, akana nguo na kanatoa 1,000. Unajua anatoa mpaka anamhurumia, kwa nini anapeana 1,000? Mimi sikujua, kumbe kuna kitu alikuwa ameona ndani yangu, ndio hicho kinamsaidia sasa kwa jina la Yesu. Sema anakula urembo wake. Watu wangapi warembo wamelala nje? Wengi sana. Sasa kuwa tuna urembo wako na una tembeza tu. Uongeze nyota kwa mambo yako kwa jina la Yesu. Kikuombea urembo wako uongeze nyota ndani in Jesus name. Uone vile itapanda. Watoto wako ni warembo lakini waitishie nyota kwa jina la Yesu. Uko na vijana handsome, waitishie nyota. Wasipeleke handsome huko kwa baa.
Ifanye kazi kwa Mungu kwa jina la Yesu. Wawe wakombozi wa boma. The small lady now is building for her father. Ile nyumba haina kijana. Nikamwambia we ndio kijana kwenu. Kuna siku niliomba Sunday moja tukamtoa mapepo masaa kama 5. That day ango yake aliyekuwa na majini akafanya accident. Sema amen. I will not tire to pray for you and you be ready to be delivered in Jesus name. Usiwe mtu wa kushindwa deliverance. Pigana mpaka uwe delivered. So kuna sometimes kangeniletea ngiri moja na shindwa kwa nini kanatoa. Na unaona hata sasa kalitaka bahasha nikakwambia zimeisha. Imani yako ya kutolea Mungu siku moja, if not tomorrow, one day coming, it will help you in Jesus name. Pray for money to dedicate. Kuna kijana mdogo sana ameniletea ngiri moja Wednesday na bahasha yake iko hapa, ameniandikia hivi kwa hiyo bahasha, naomba Mungu anipe pesa za kukutumikia wewe kama nabii wangu na zangu za matumishi. Nilimwambia hiyo maombi hata bila kukuombea imejibiwa kwa jina la Yesu. Pray money, pesa hata za kutumikia mtumishi wa Mungu wa madhabahu, asibebe mizigo pekee. Sema amina. So wale mshaijenga, mimi nimejenga, ninajua kasimiti kadogo hivi kameenda. So that's why huwa tuna involve watu. Nimeona ule ndugu amejitolea, nikasema ujisindikishe. You want to give just a pledge before we enter to the deliverance. You can say I give 1000 ununue tiles, I give 1000 ununue mawe, I give 1000 mulipe fundi. Hiyo ni ya mjengo. Kinitumia niandikie ni ya mjengo. Anybody willing, I can give you that opportunity. Alafu unataka kujenga nyumbani, ambia Mungu hiyo nimetolea mjengo wangu. Mtoto wako hajajenga, mzee wako hajajenga, amujajenga, chukua hiyo sadaka ya hiyo mjengo uambie Bwana, nataka nibomoe mabati ya nyumba ya mama yangu next year, naomba pesa. Tumia hiyo sadaka, it will come to pass in Jesus name. Nimeona hapo kwetu kuna aibu, nataka kuitoa nipakishe rangi. Chukua tu, utaona siku moja hii kanisa nimepaka marangi, na ni hiyo pesa tu. Kikapu hicho cha Mungu kiweke kitu, jiweke. Labda ule ndugu tutakaa hapa usikie ako na plot yake, mtaanza kumwambia ako na majini, na yeye alijitolea bila kuulizwa na mtu, nitaweka tires. Hata hakujua niko na zingine hapa kwa store. Ndio nikamwambia hesabu hiyo pesa yote, tumesikizana pale, badala unipe tires na niko nazo, unipe ninunue simiti, tuongeze hapa floor ingine. I want to sijui nitakaa hapa muda gani, lakini ile kidogo Mungu amenipea nitairusharusha kwa kazi ya Bwana and the things will be good. Kanisa yetu ni ya deliverance na watu hutoka hapa na uchafu na si vizuri. One day it will come to pass in Jesus name. Unataka kujengea mama yako, anza na sadaka ya hapa. Unataka kujijengea wewe mwenyewe plot. Andika hapo, pasa nimekujengea na simiti. Siku moja niolewe na mtu ako na plot. It will come to pass. Tunanyang'anywa shamba. Na naomba nishike mchanga wa hiyo madhabahu na hii sadaka. Anybody you are willing to give a pledge, inua mkono wako. Pledge inamaanisha hiyo yako ni ngapi? Uniletee ni time eh? 2,000. Utaletea saa hii. Mkisio umetoka kwa mchina leta saa hii. Si umetoka kwa mchina saa hii. Sawa, si uko na namba yangu. Sawa. Okay, mwingine nataka kunipatia mjengo, inua mkono hivi. Alafu nakutuma ujenge kwenu kwa jina la Yesu. Siku moja nilienda kwa pasta moja nikatoa sadaka. Akaniambia umenipatia 10,000 za mjengo na wewe ujengewe. Siku moja niliamka nikakuta hii kanisa imejengwa hivyo na sikuitishwa kitu. Sema amen. Nikakuta tu imejengwa. Ilipobomolewa hao wakijenga. Mwenyewe tu akashikwa na roho akanunua miti and it's very expensive na akajenga, akaniambia wewe pastor lipa rent tu. So ikatimia neno la ule mtu wa Mungu. Umenisaidia kujenga, Mungu akujengee. Not everybody, but I want some few people ambao wana project za mijengo wanataka zikamilike, yako ama ya wazazi. Just put something. Nimekumbuka kwa msichana sana. Kalikuwa kanileta 1,000. Siku moja kakanipigia picha ya nyumba ya baba yake imetoboka mabati. Kakaniambia sasa umemponya wazimu, niombee hii nyumba ijenge. Kameniambia kanamjengea nyumba nzuri ushago.
Pale Meru, ni Kamumeru. Huyo Mungu bado niko na yeye hapa leo, atakusaidia kwa jina la Yesu. Sasa unaona huyo ametoa 2,000 na ataleta. Kuna mwingine, as we go, we don't fear even we record kwa Facebook, sababu sisi si watu wa ukora. Kanisa yetu si ya ukora ama miujiza ya uongo. We do what we want. Do ngapi? Mifuko tatu. Hesabu hizo pesa tu niletee. 800, 800, 3 times 800, 2400. Huyu ashainiletea mifuko tano. Akahesabu 5,400 something. Hesabu nipe ndio tufanye hesabu pole pole. Si ujenga pole pole maana hatuna uwezo. Kidogo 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 tumalize. Tumemaliza hapo ama yako? Moja. Mungu ajengee wazazi wako. Ya ngapi? 1,000. Mungu ajenge kwenu. Hiyo naongea kama nabii sababu I have that spirit. Kuna mwingine ndio tuingie tupambane na maadui haraka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Tutawashika. Ngapi je? Mbili. Mungu akujengee nyumba mpya kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine tu nataka sawa, it's not Arabi. Kwa hivyo we want to get in deliverance. Inua mikono yako juu. There is power, power, wonder power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working in the precious blood of the Unaimo nguvu, oh, Baba za ajabu. Ni saa 9:30. Ya Yesu Kristo imo nguvu, nguvu za msalabani Bwana. Ona there is anointing. Chukua nguvu sasa tuwaende. Ile oh, mahitaji, mahitaji. Imba wewe. Wonder power in the precious blood. Oh, there is power. Cheza vitu yote. Power in the blood. Oh, Lord Jesus, there is power, power, power. Nguvu za utajiri. Yes, imo nguvu, nguvu za damu ya Yesu Kristo, imo nguvu. Ona there is power. Watu waandikwe kazi, watu waandikwe kazi. There is power, power, power. Bwana working power. Watu wafanye kazi. Ona there is anointing, anointing. Working anointing. Ile